Jaji wa Marekani kwa mara nyingine tena amemzuia Rais Donald Trump kutekeleza agizo la rais la kukomesha uraia wa haki ya kuzaliwa kwa baadhi ya wakazi wa Marekani, huku pingamizi hilo la kisheria likiendelea. Jaji wa New Hampshire alitoa uamuzi wa kesi dhidi ya agizo la Rais Trump na akasimamisha kwa muda agizo hilo la rais kutekelezwa. Kesi hiyo iliwasilishwa na shirika la kutetea haki za binadamu la American Civil Liberties kwa niaba ya wazazi wahamiaji na watoto wao. Uamuzi huo unatolewa wiki kadhaa baada ya mahakama ya juu zaidi kuanzisha ukomo wa jinsi na wakati maagizo ya mahakama yanayotolewa na mahakama ya serikali kuu. Hata hivyo, uamuzi huo bado unawaruhusu kupitia njia fulani za kisheria. Katiba ya Marekani inawahakikishia raia wote waliozaliwa katika ardhi ya Marekani, lakini Trump ametaka kubatilisha haki hiyo kwa watoto wanaozaliwa na wahamiaji wasio na vibali na raia kutoka nchi za kigeni kama sehemu ya msako dhidi ya wahamiaji haramu. Kesi hiyo inalenga kupinga agizo hilo kama lenye madhara na kinyume na katiba, na hakimu aliamua kwamba inaweza kuendelea kwa niaba ya watoto wachanga ambayo itawaathiri. Kwa mara nyingine tena, uamuzi huo pia unasimamisha agizo ambalo lilikuwa kipaumbele kwa Trump. Jaji ameipa serikali siku 7 kukata rufaa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.